I can't get no satisfaction. I can't get no satisfaction. What? Juu miaka zimeenda sana, nimekuja kurealize saa hii nimezeeka, shit. Juu miaka zimeenda tangu nikuwe high school, anyway, primary school. Saa hii nafaa kukuwa mzazi na bado sijakuwa mzazi. Kadi nakumbuka nimeona kuna something hapa nataka kuwaonyesha. Yeah, this one. Mwakumbuka hii kitu? The Helix Oxford set of mathematical instruments. In other words, the original Helix Oxford set of mathematical instruments since is it 1985? Ukikuwa na hii stuff ulikuwa una feel ni kama wewe ni deep state, unatoka kwa familia ya deep state. Anyway, walikuwa deep state juu si kila mtu alikuwa na afford kukuwa na hii stuff. Like si kila mtu alikuwa na ulikuwa una feel like wewe ni structural engineer, unaweza tengeneza barabara peke yako, like unaweza tengeneza hata pyramid, unaweza peleka wasee space. Kwanza ukikuwa na hii, ai, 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 ai. Una feel wewe ni beast, like hakuna kitu yenye unaweza shindwa, unaweza tengeneza hata spacecraft. Hii sharpener pia, sharpener ya chuma. Ilikuwa crazy bana, eti msee haezi puliza, eti itaharibika. Ilikuwa ufala sana. Wasee walikuwa na ufala, honestly. Eti sasa, eti ukipuliza itaharibika. Iharibike aje? Iharibike aje? Like wasee wangeanzisha world war literally because of sharpener kupuliza, which is crazy. Pia kulikuwa na wasee wenye walikuwa na own Jesma past papers. Pia wao wangejionanga watamu sana, walikuwa wa feel ni kama like hakuna kitu yenye unaweza washow, wazazi wao ndio wana own KNEC, wao ndio wana set exam. Pia kulikuwa na encyclopedia yenye iko na past papers, ilikuwa na nini nyingine? Ilikuwa na answers, yes. Ilikuwa na short notes. Na I think hizi books zilikuwa na variation. Kuna yenye iko na questions bila answer, unanunua answer book kando. Kuna nyingine yenye iko na zote kama mzazi wako ako na pesa mingi, na kuna yenye iko na maswali tu haina hata majibu, like iko hapo tu. Then kulikuwa na ilikuwa nini hiyo? Kitabu ya kasuku na karatasi. Join the dots to complete the diagram. Huko nyuma kama ulikuwa una afford hiyo. Si tulikuwa tunanunuliwa book ya ilikuwa A5 ndio inakatwa mara mbili, yenye ni 32 pages ama 16 pages, ndio tunashare na masibling wangu. Nakwambia ilikuwa crazy. Si hata hatukuwa na hizo bag za daso. Okay, tulikuwa na moja yenye tulikuwa tunashare, but vitu mingi tungebebanga kwa hizi karatasi zenye zilibaniwa juu hala. Lakini ma deep state walikuwa na mabag za daso na vitu zingine. Then kukua hadi na pen ya HB black and red. Ilikuwa kama luxury, like si wasee wote walikuwa na afford hiyo whatever. Ilikuwa crazy, like sisi tulikuwa na I think 2H ama 4H pencils zenye ziko faint and hard, zenye zinaweza rarua hata paper like. So hiyo ndio ilikuwa maisha yetu in primary school. So ikabidi sasa after kusonga songa to boarding school nianze kuwa mtoto mwenye ako creative ndo ni survive. So nilikuwa nafanya biashara ndo niunde pesa. So Nilikuwa na masquerade kama prophet. Nawaambia kufungua church hii Kenya ni rahisi. Like watu wanapenda kudanganywa sana. Ukiwaambia ukweli kiasi na uongo mingi, so wanachukulia yote kama ukweli, especially madem wako easy kumanipulate na kudanganya. Juu clients wengi wangu walikuwa madem. Na hiyo time mimi ni mtoi. Like nawaambia, mkinipea 20 bob ama 50 bob, that was way before 2013. Na ukinipea 20 bob nitakuonyesha marks yenye utapata 20 ama 30 marks yenye utapata kwa exam, lakini ukiniongeza pesa nitakupea hadi correction measures zenye utatake ndio uscore high kuliko wanafunzi wengine. So mtu kusikia hivyo anasema, ai, huyu jamaa ni kama ako well informed, ananipea pesa mi nakula. Then namwambia ukifikisha hii marks after exam utaniongeza ama utanipeleka nje unispoil. Na hiyo time kuspoil inamaanisha like muende out akununulie mandazi. So hiyo ndo kuspoiliwa, like ilikuwa crazy. So mtu anakupea pesa unamwambia sioni hata ukipata 350, but ukiniongeza pesa nitakwambia venye utafanya uimprove ufikishe 380. Kuongeza pesa ndio mna revise pamoja. Of course I was a smart student, unamfunza funza, unamwonyesha vitu kiasi. Then siku ya exam ikikuja maybe ana score 370. Mwambie hapa mwalimu alimark paper yako vibaya, si nilikwambia utafikisha 380. Sasa tuone corrections, kuna questions mbili ama tatu hivi zenye mwalimu hakuona vizuri, tuhesabu hizo ticks zitafika, ndio tupeleke kwa mwalimu for remarking, ndio correct, ndio ufikishe marks. So tuna force issues, unapata marks imeingia na 383. Nilikwambia nini? Ona sasa, we niongeze pesa nipeleke nje kwanza unispoil juu. Nimekwambia ukweli na ikaingiana. So that's how I used to survive. Then nakuwa na pesa enough ya kusurvive of course during the term. Nafungua hadi bank kwa shule, na wasee wenye nilikuwa napea hizo lending services walikuwa wasee wenye wako broke kuniliko, na wenye wanakaa humble na wadogo wenye naweza pigana nao ama wenye hawawezi default. So hao ndio nilikuwa napea pesa, then inakuja na interest, like kama nilikupea chwani utanipea 100. Ama utaniongeza some coins hapo, ama utanifanyia favor ama nini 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 nini. So that's how I used to survive. Na hiyo ndio ilikuwa maisha yangu ya shule. Then pia kuna time yenye kulikuwa njaa mingi kwa shule, so ungepata tuna sneak kutoka shule, tunaenda kukula mandazi ama tunatoroka tunaenda kuiba food kwa shamba ya msee. So kuna siku moja yenye nimewahi shikwa nikiwa nimeiba avocado kutoka kwa shamba fulani hapa yenye ilikuwa kando ya shule, na huyo mwalimu alikuwa mtiaji. Like njaa imetupiga shule, hatupewi food enough, na bado anadai kutupunish. So nakumbuka tukipelekwa parade mbele ya wasee 1000, tukipigwa, tukiambiwa inua hizo avocado juu. So tukapelekwa hiyo siku na bado kwa assembly tukaitwa tukasema like sisi ni wezi. Yeah. But uzuri ni hatukukuwa expelled, na hizo avocado zilifichwa zikaenda zikawekwa kwa box, tulizikula. So tulipeleka mbili pekee, huyo msee mmoja na mimi mmoja. Mimi hadi nilikuwa nimehepa. So msee mwingine ndiye alinyoka akasema eti tulikuwa pamoja. Eti tuliiba pamoja, sasa tukapigwa pamoja. Wasee wengine hawawezi kufa peke yao, wasee wajinga sana. But it was fun. Masomo ikaenda vizuri. I think nilipita exam. Ndo nikaenda shule fulani hapo yenye ilikuwa exit 14 pale Thika Road. Sahii ni exit 16 obviously. Mang'u High School.
Kufanya aviation nikiwa form 1. Anyway, nitawaambia more of these stories with time.